Uchumi. Anawapa watu hawa tahadhari kwamba mimi ni Mungu ambaye nitawapa uchumi mzuri, lakini pamoja na kuwapa uchumi mzuri, msisahau kunitumikia. Msisahau. Msisahau. Kwa hiyo mojawapo ya sababu ya kupata uchumi mzuri na kujifunza somo la ujasiriamali, kwa kweli tunahitaji kumtumikia Mungu vizuri. Watu wengi wanakuja kanisani wana stress. Kuna mtu anawaza ana mgonjwa, mgonjwa amelazwa, hela hana. Sasa unaweza kufikiri kama mchungaji huyo mtu yuko kanisani, pengine anasikiliza neno, kumbe mwenzio anatafakari kule matatizo ya nyumbani. Shida nini? Uchumi. Uchumi. Ndio maana Mungu aliwapa wana wa Israeli mali kwanza, lakini baadaye walihitaji kumtumikia Mungu pamoja na mali. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 10, ukianza kusoma mstari wa 7 mpaka wa 9, utakuta habari za mabishano kati ya watu wa Farao. Wanamwambia Farao, wanasema Farao, waache tu hao wana wa Israeli waondoke wakamtumikie Mungu huko pamoja na mali zao. Unaona kuna kitu wamekigusa hapa kwenye hii mistari. Wamegusa kitu kinaitwa mali, wamegusa eneo la uchumi, kwamba waache hawa watu waende kule wakamtumikie Mungu huko, lakini wasiende peke yao, waende pamoja na vitu walivyonavyo. Na utagundua kwamba baadaye Farao anaanza kujibizana na Musa, anaanza kumpa masharti. Wakati mwingine anasema, hebu nenda nyinyi watu wazima, waacheni watoto. Mojawapo ya kitu ambacho Musa anazungumza, anasema tutakwenda sisi na watoto wetu na binti zetu na mifugo yetu. Sasa akigusa eneo la mifugo, amegusa kitu gani? Si amegusa mali, amegusa fedha, amegusa uchumi. Haiwezekani kumtumikia Mungu pasipo uchumi. Huwezi kuacha nyuma uchumi. Lazima uchumi na kumtumikia Mungu vinaenda sambamba. Maanake ili mtu aweze kumtumikia Mungu kwa kweli vizuri, lazima awe na uchumi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tatu, tunahitaji kufanikiwa kiuchumi na tunahitaji kuendelea kujifunza zaidi ujasiriamali ili kuondoa hali ya utegemezi na kuwa mzigo kwa wengine. Na asilimia kubwa hapa watu hawaponi, kwa sababu utashangaa sana, mara nyingi utumishi wetu umekuwa ni wa mzigo kuwategemea watu, na wakati mwingine wewe utagombana tu na ndugu zako. Kuna wakati huyo ndugu yako unayetamani akupe msaada, huyo ndugu yako ana mambo chungu nzima, na mengine hasemi tu, lakini anawaza pengine yale utatuzi wa hayo matatizo alionayo anayapeleka wapi. Unajua kuna watu katika nchi hiyo wamekuwa mzigo kweli. Ndio maana kwenye Biblia unakutana na mtu anaitwa Paulo. Mojawapo ya kitu ambacho Paulo alisema katika utumishi wake, anasema mimi nilipokuwa katikati yenu, nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, sikumlemea mtu, sikumlemea mtu. Manake alitafuta kwa jasho lake. Mungu alibariki kazi ya mikono yake aliyokuwa anafanya. Alafu Mungu alipobariki kazi yake, huyo mtu hata utumishi wake ulikuwa ni wa raha. Ndio maana unajua usipofanikiwa kiuchumi, hata utumishi wako unakuwa hauna uhuru. Ndio maana nataka niwaambie kitu. Kuna wakati hata kuikemea dhambi, kama ni mchungaji hawezi kuikemea dhambi, wakati mwingine anaweza akaogopa. Sasa kuna mtu ambaye anamtunza tunza. Sasa mtu kama anakutunza tunza, unawezaje kumkemea? Inabidi uanze kumpaka mafuta kwa mgongo wa chupa, ili unampamba pamba ili aendelee kuleta hela. Lakini lazima tujue kitu hiki, lazima tuondoe kitu cha utegemezi. Na ndio maana Mungu anamchukia mtu anayemtegemea mwanadamu. Ndio maana anasema laaniwe yule mtu anayemtegemea mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Alaaniwe. Mungu anaweza kumlaani mtu ambaye anamtegemea mwanadamu. Tunatafuta uchumi, tunatakiwa kujifunza zaidi ili kuondoa hali ya utegemezi. Hatutaki kuwa mzigo. Hata kama kuna mtu anakusaidia, lakini huhitaji kuwa mzigo kwake. Huhitajiki kuwa mzigo kwake. Badala yake unatakiwa umsaidie.
Ndio maana muogope sana mtu ambaye ni ombaomba. Unajua kuna watu wengine ni ombaomba sana. Yaani yeye kidogo tu anaomba, kidogo tu naomba msaada. Ana mikono miwili, ana viungo vyake vyote viko salama, lakini anaombaomba. Yaani ndio mfumo wa maisha yake, amejitengenezea kitu cha namna hiyo. Sasa katika maisha ya utumishi huwezi kutembea na picha namna hiyo. Mungu anataka tuondoe hali ya utegemezi na kuwa mzigo kwa watu wengine, lakini sisi wenyewe tutafute uchumi mzuri katika maisha yetu. Amina, watumishi wa Bwana. Kuna sifa kadhaa za mjasiriamali. Mjasiriamali ana sifa gani? Lakini kabla ya hilo, nataka tuangalie maana ya ujasiriamali. Ujasiriamali maana yake nini? Maana yake nini ujasiriamali? Sasa mimi nilikuwa nakwambia tu kwa nini. Inawezekana wewe unaelewa kuliko hata mimi. Na neno ujasiriamali hatujaanza kulisikia leo. Inawezekana umelisikia mara nyingi. Hebu naomba nipate tu tafsiri moja kutoka kwa watu haraka haraka, angalau wawili wanaweza kunipa picha. Nini maana ya ujasiriamali? Eti watumishi wa Bwana, nini maana ya ujasiriamali? Nataka kuniambia hamjawahi sikia neno ujasiriamali? Karibu sana mzee wangu.
Labda mimi nichokoze kwanza kwamba ujasiriamali, nichokoze tu kwamba ujasiriamali, kwanza neno ujasiriamali linatokana na maneno mawili, jasiri na mali. Kwa maana kwamba unapoanza kufanya kazi ya ujasiriamali, maana yake kwanza utangulize ujasiri, alafu ndio ipatikane mali. Kwa nini ni ujasiri? Ni kwa sababu unaweza ukapata au unaweza ukakosa. Kwa hiyo uwe na yote mawili ili upambane nayo ili hatimaye ufanikiwe.
Mwanakondoo ameshinda. Umeiona hiyo? Umeona hekima za mzee? Kwanza zinatuweka sawa kwanza. Lazima uwe jasiri. Sasa unatafutaje hela alafu unakosa ujasiri? Lazima uwe jasiri alafu ndio utafute hela. Kwa hiyo anasema kuna maneno mawili, jasiri na mali, vyote vinaenda sambamba. Lazima utangulize kuwa na ujasiri katikati yako, alafu ndipo unachukua hatua ya kutafuta nini? Kutafuta mali. Na kwa sababu ya ule ujasiri ulionao, lazima utakusaidia tu kutafuta na kupata mali. Amina, watumishi wa Bwana. Huyo ni mzee alikuwa anasema. Haya, mwingine wa mwisho, unafahamu nini kuhusu ujasiriamali? Haya, sasa maana ya ujasiriamali. Ujasiriamali ni uwezo wa mtu binafsi kuyatafsiri mawazo aliyonayo kwa kutambua fursa na kuunda au kutengeneza fursa mpya za kiuchumi kwa kuanzisha kitu au biashara kwenye misingi ili kuhudumia mahitaji ya jamii na taifa kwa matumaini ya kupata faida. Unajua kuna watu wanapenda sana kuandika. Usipende sana kuandika, wewe mwepesi wa kusikiliza kwanza, kwa sababu haya anayosema wakati mwingine kuna vitu naweza nikasema sio hicho ambacho kimeandikwa, na kinaweza ikawa ni cha muhimu sana kuliko kile ambacho wewe unafikiri kitakusaidia hapo kwa kuandika. Sasa tafsiri nzuri ambayo naipenda ni hii ya Kiingereza ambayo inasema hivi: entrepreneurship involves an individual's capacity. Inahusisha uwezo wa mtu binafsi, uwezo wa mtu katika kufanya nini? Kubadili mawazo alionayo, kubadili mawazo alionayo kuwa kitu halisia, alafu kutambua fursa zilizopo na kuanzisha biashara ambayo itamwezesha kupata uchumi ili aweze kutimiza au kupata mahitaji muhimu katika jamii na taifa kwa malengo ya kupata faida.
Kuna kitu kinaitwa uwezo. Unajua hakuna mtu ambaye ameumbwa Mungu hajaachilia uwezo katikati yake. Kila mtu ana uwezo. Ndio maana wewe unaweza ukatafuta mali na ukapata, mtu mwingine anaweza akatafuta mali akapata. Na kitu ambacho kikubwa ambacho watu wengi hawajui, uwezo ambao Mungu ameuweka kwa mtu mmoja ni tofauti kabisa na uwezo ambao Mungu ameweka kwa mtu mwingine. Ndio maana wewe kuna vitu vya ziada unavyo na sifa za ziada unazo ambazo ni tofauti kabisa na mtu mwingine, na ndio maana lazima tu mtakuwa tofauti. Ndio maana unaweza kukuta ukitaka kujua kwamba tuna uwezo tofauti tofauti, wote mnaweza mkawa na biashara moja, ila kuna mtu amefanikiwa zaidi katika hiyo biashara, kuna mtu mwingine yuko nyuma, ila wote mna biashara moja, wote mnalima, mmelima ekari 10, lakini katika ekari 10 kuna mtu mwingine ni shamba lile lile, ila kuna mtu mwingine ana mazao mengi, mwingine amepata kidogo. Kitu gani kinachoweza kumfanya huyu mwingine amepata zaidi, huyu mwingine amepata kidogo? Kuna kitu kinaitwa uwezo, uwezo binafsi. Ndio maana neno ujasiriamali ni uwezo wa mtu binafsi. Uwezo wa kufanya nini? Uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufikiri au wa kuwaza na kutafsiri mawazo aliyonayo katika kitu halisia kinachoonekana. Akishafikiri, katika kufikiri kwake haishii tu kufikiri, analichukua lile wazo na kulitendea kazi, analifanyia kazi, analifanyia kazi. Lakini hilo wazo pia analiambatanisha kwa kutazama fursa zilizopo. Fursa ni uwepo wa vitu fulani vinavyoweza kumsaidia mtu kufanya kitu fulani. Yaani kwa mfano, tunapokuwa tunazungumzia habari ya Mbarali, kwa mfano, uwepo wa mashamba tu ni fursa, kwa sababu kupitia mashamba mtu anaweza akalima kilimo cha biashara, alafu akapata mazao akauza. Hayo mazao atakayouza ndio yanayoweza kumtengenezea uchumi mzuri katika maisha. Sasa shida kubwa katikati ya watu wengi ni kwenye eneo la kufikiri, ni kwenye eneo la mawazo. Ndio maana wakati mwingine Mungu anatafuta kusema na watu kupitia mawazo. Unawaza nini? Unafikiri nini? Unafikiri na unatafsiri nini kuhusu mawazo ulionayo? Kwa sababu ni kweli wote mna wazo la kufungua duka, lakini katika hilo duka ni lazima utafsiri ile wazo. Sasa katika kulitafsiri hilo wazo, hapo utakuja na mbinu mbalimbali na michakato na namna ya kufanya ili uweze kulitekeleza lile wazo ulilofikiri, likuwezeshe kupitia fursa zilizopo. Sasa unaweza ukafanya kitu fulani, ukaanzisha kitu fulani kwa lengo la kutoa huduma katika jamii. Unapotoa huduma, haishii tu kutoa huduma au kutimiza mahitaji ya watu, lazima pia uwe na lengo la kupata faida. Ndio maana hata ukitafsiri tafsiri ya mradi, miradi mingi inalenga kutoa huduma. Unapotoa huduma ndio unapata faida. Sasa watu wengi sana huwa wao wanalenga tu kupata faida, lakini hawalengi kutoa huduma. Ukitaka kujua kitu hiki, ndio maana si kila mtu anayeanzisha kitu, kile kitu kinaridhisha watu, kinawapa mahitaji yao. Kwa tafsiri nyepesi, unapozungumza kwenye eneo la ujasiriamali, maanake unagusa eneo la mahitaji ya jamii. Lazima huyu mtu awe na uwezo wa kutoa mahitaji kwenye jamii. Watu wengi sana hawana uwezo wa kutoa mahitaji kwenye jamii. Ndio maana kuna mtu mahitaji ya jamii yanasema hiki, yeye anaweza akatengeneza kitu ambacho ni tofauti na mahitaji. Kwa nini mtu anatoa au anatengeneza kitu ambacho ni tofauti na mahitaji? Alishindwa kutafsiri wazo. Kwa sababu ukitafsiri wazo, uwezo wako wa kutafsiri wazo ulilokuwa umelipata ukaanzisha kitu, itategemeana na wewe ulivyotafsiri. Umetafsiri.
Mjasiriamali ni mtu yoyote yule anayetumia uwezo alionao katika kufikiri na kuyatafsiri mawazo alionayo ili kutumia fursa zilizopo ili kuunda kitu au biashara kwa muktadha wa kutatua matatizo katika jamii na taifa kwa ujumla, ili kutengeneza faida na hatimaye kuishi maisha mazuri yenye tija katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakwambia maana ya ujasiriamali. Sasa ujasiriamali maana yake ni mtu yeyote yule anayetumia uwezo alionao katika kufikiri. Anafikiri, anaanza kufikiri na kutafsiri mawazo alionayo ili kutumia fursa zilizopo katika kuunda kitu au biashara kwa muktadha wa kutatua matatizo katika jamii na taifa kwa ujumla, ili kujitengenezea faida. Ile faida atakayoipata itamwezesha yeye mwenyewe kuishi vizuri na kumtumikia Mungu vizuri na hatimaye kuishi maisha yenye tija katika ufalme wa Mungu. Kwa nini nasema hivi? Kuna watu wana mali lakini mali zinawatesa. Kuna watu wana fedha lakini fedha zao wenyewe zinawatesa. Ndio maana nikasema kuishi maisha mazuri yenye tija katika ufalme wa Mungu. Kuna aina fulani ya maisha Mungu anayapenda watu wakaishi. Sasa kuna haja gani wewe unatafuta mali alafu mali zako wewe mwenyewe zinakutesa? Haiwezekani. Mungu asingependa ampe mtu mali alafu mali zenyewe zimtese. Haiwezekani. Ndio maana Mungu anakutengenezea mazingira ya kupata mali ili wewe mwenyewe pia uishi maisha mazuri. Lakini si tu uje kuishi maisha mazuri tu wewe. Utoe, utatue matatizo katika jamii. Ndio hayo nilikuwa nasema ya kuwasaidia watu. Umegundua kuna watu wana shida, hawajiwezi, hawana hela, unawasaidia. Kuna walemavu wako mahali, kula kwao pia ni shida. Kuna wagonjwa, unaenda kuwasaidia. Hiyo inagusa eneo la kutatua matatizo katika jamii. Yako matatizo mengi sana katika jamii, lakini mwisho wa siku unajitengenezea pia faida. Katika kufanya hivyo, unajitengenezea kwanza faida katika ufalme wa Mungu, lakini pia unatengeneza faida kwa sababu sidhani mtu yeyote yule anayefanya kazi, anayetatua matatizo katika jamii, ni kweli anatatua matatizo na watu wengine wanapata faida, lakini nataka kukwambia na yeye mwenyewe pia anapata faida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana fedha zinapatikana kupitia kutatua matatizo. Sasa watu wanaogopa matatizo, unaogopa matatizo, lazima utatue. Wewe unaogopa matatizo katika jamii. Ndio maana kuna mahali ukipita watu wana matatizo huko, katatue yale matatizo. Umeshawahi fikiri kuna watu walikuwa wanawaza, hata tu hapa tumefika hapa Chimala leo, tumetoka asubuhi tumekuja hapa. Umeshawahi fikiria kama kusingekuwa na magari ingekuwaje? Kuna mtu alikaa akatafakari. Kuna watu wanahitaji kufika maeneo mbalimbali, nini kinachoweza kuwarahisishia hao watu wakafika eneo fulani? Akaja na wazo hivi, siwezi kuunda gari. Akaanza kutafsiri yale mawazo alionayo, akatafsiri, mwisho akapata picha ya gari, alafu akatengeneza gari. Ametatua tatizo la watu kukosa usafiri wa kuwasaidia kufika mahali fulani kwa haraka zaidi. Ametatua tatizo katika jamii. Lakini yeye mwenyewe si anauza magari, sasa anapata hela. Ametatua tatizo ndio, lakini anapata faida kupitia kile anachokifanya. Ndio maana ukifunguka vizuri kwenye eneo la fikra, lazima utafanikiwa kwenye eneo la uchumi. Nini unawaza? Nini unawaza? Tumetofautiana katika kuwaza. Ndio maana wakati mwingine kunaweza kukawa kuna rasilimali nyingi sana. Mungu ameweka ardhi, ameweka mito, ameweka milima, ameweka miti, Ameweka watu. Unajua watu tu ni fursa, uwepo wa watu ni fursa. Ndio maana lazima ujifunze kuwafahamu pia hata watu ulionao. Watu tu ni fursa. Sasa haiwezekani mtu akaanzisha biashara, okay, wakina nani watatumia? Si wanaotumia ni watu. Kwa hiyo uwepo tu wa watu, mtu anahesabu tu ni faida. Kwa hiyo ndio maana kuna watu wakakaa wakaanza kustadi habari ya watu. Unafikiri kwa nini Mchina anafanikiwa sana? Mchina anacheza na watu. Ndio maana bidhaa anazoleta Afrika tofauti na bidhaa anazopeleka Marekani. Ndio maana wewe anakutengenezea mpaka kitu cha 5,000. Kwa sababu amesoma akaangalia, okay, hawa watu wana shida ya simu. Si tatizo tu ni mawasiliano, wanahitaji kuwasiliana. Kwa hiyo cha kufanya, ngoja niwatengenezee simu za 5,000 kulingana na pesa walionayo. Alafu yeye anakutengenezea hiyo simu, anauza 10,000. Kupitia hiyo 10,000 ambayo wewe unasema simu bei rahisi sana, mwenzio anaingiza faida. Na kupitia hiyo faida aliyoingiza inamrahisishia yeye mwenyewe pia hata katika mifumo yake ya maisha. Anaishi vizuri. Kwa hiyo ametatua tatizo la watu kutowasiliana kwa sababu wamekosa kitu kifaa cha mawasiliano. Yeye ametatua tatizo. Ameangalia akasoma picha, kuna watu wanatoka vijijini hawana uwezo wa kununua simu hizi za kupangusa. Kwa hiyo nifanyeje? Okay. Akasoma anagundua kuna wengine, unajua hata kama wana uwezo lakini hawataki, maana ndani yao wana mawazo mgando, hawataki, yani fikra zao zimegoma kubadilika. Kwa hiyo amecheki, anaona huyu yeye anachowaza kwanza, ana fikra zile ya kwamba waache watumie hawa wa kisasa. Kwa hiyo anakutengenezea kulingana na akili yako hivyo hivyo unavyofikiri, anakutengenezea kifaa hivyo hivyo, na wewe unapokea unasema safi kabisa, safi kabisa. Kwa nini? Hapa kwenye uwezo wa kufikiri na kutafsiri mawazo. Sifa za mjasiriamali. Sifa za mjasiriamali. Sifa ya kwanza, mjasiriamali anamtegemea Mungu. Anamtegemea Mungu. Ni muhimu sana kwa mjasiriamali kumtegemea Mungu. Kile kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Lakini kwa nini mjasiriamali anatakiwa kumtumaini Mungu? Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 ule mstari wa 17 mpaka wa 18 anasemaje? Anasemaje pale Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 18 anasemaje? Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Mungu ndiye chanzo cha mafanikio. Kwa hiyo na ndio maana mojawapo ya kitu anachotakiwa kuwa nacho kama sehemu ya sifa ya mjasiriamali ambayo ni Kristo, tegemeo lake ni Mungu kwa kila jambo. Kristo ndiye msaada wake. Kristo ndiye atakayemtumaini siku zote. Sifa ya pili, mjasiriamali lazima awe na uwezo wa kuchukua maamuzi magumu. Lazima awe na uwezo wa kuchukua maamuzi magumu. Unajua swala sio kwamba unawaza nini. Unaweza ukawa na mawazo mazuri sana, ila unaamua nini. Kuna watu hapo ukiwauliza, hata ambao ni wazee na mimi ni mtoto wao, ukiwauliza hapa tangu ujana wao, waulize walikuwa wanafikiri nini, walikuwa na mawazo makubwa sana, walikuwa wanawaza vitu vikubwa, lakini wakati mwingine hawajavitekeleza. Lakini sababu mojawapo kwa nini wamefika mahali hawajatekeleza, walishindwa kuamua, walishindwa kuchukua maamuzi magumu. Unajua swala la uchumi linataka maamuzi magumu. Ndio maana mzee wangu hapa akasema ujasiri. Yaani kuna mtu anaichukua milioni 5 anaenda kuipeleka shambani, sio kitu chepesi. Alafu ukiangalia pengine huko shambani mtu anakuwa na mashaka, si mvua itanyesha mwaka huu, lakini anaenda kuipeleka, yaani kama vile anaizika hela.
Ndio maana lazima ujue, ujifunze kuchukua maamuzi. Sababu ya watu kushindwa kuchukua maamuzi, mojawapo ya kitu kinachotokea, wanashindwa, wanaogopa kuthubutu. Kuthubutu, wanaogopa. Wanaogopa. Wanaogopa kuchukua maamuzi, lakini wanaogopa kuingia hasara, na wengine wanaogopa kuwekeza. Una mawazo mazuri, lakini kupitia hayo mawazo hayo ulionayo, unajua kuna mtu anaweza akawa na kitu lakini akashindwa kufanya kitu. Ndio maana ilifika mahali Musa wakati anaomba msaada kwa Mungu namna ya kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, Mungu anamuuliza Musa, anasema una nini mkononi mwako? Sasa inawezekana kile kitu alichokuwa nacho Musa kilikuwa kina uwezo kabisa kuwavusha wana wa Israeli, lakini shida iko kwenye kutumia kile kitu, kuchukua maamuzi. Kuna vitu vingine tunakwama kufanikiwa, tunashindwa tu kuchukua maamuzi. Ndio maana tunabaki tuko pale pale, tunashindwa kuvuka, hatusongi mbele. Biblia inasema hivi, ule waraka wa pili wa Timotheo sura ya 1 mstari wa 7, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya woga. Wewe unayeogopa ogopa kufanya kazi mbalimbali za kusaidia kufanikiwa kiuchumi, unakosea. Kwa sababu Mungu unayemwabudu hakukupa roho ya kuogopa. Mungu aliweka ndani yako roho ya ujasiri ili kukusaidia kuchukua maamuzi. Ndio maana kuna mahali pengine watu wanaweza wakawa wamefanya jambo moja kwa muda mrefu, wengi hawajafanikiwa, ila kuna mtu tu anasema sasa hapa ambapo wengine wameshindwa kupita, mimi nitapita. Huyo ana maamuzi magumu. Alafu pia kitu ambacho unatakiwa kukijua, Mungu hakutuumba sawa. Kuna wengine lazima upitie kweli kwenye vitu vigumu vigumu, ndio mafanikio yako yako hapo. Kwa hiyo shida kubwa ya watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye eneo la uchumi, wanashindwa kuthubutu, wamekwama kwenye eneo la kuthubutu. Jasiriamali sifa yake nyingine ni mbunifu. Lazima uwe mbunifu. Ubunifu unajengwa pale pale, uwezo wa kufikiri. Lazima ufikiri, uje na kitu kipya kipya ambacho kinaweza kikafanyika. Lakini watu wengi hawako tayari kuanzisha vitu vipya. Yaani unaweza kukuta kama hapa Mbarali wote tunalima mpunga, kila mtu anawaza kulima mpunga. Yaani hakuna ambaye anawaza kwamba ana wazo tofauti zaidi ya kulima mpunga. Hii nayo ni shida. Ndio maana unahitaji kuwa mjasiriamali, lazima uwe mbunifu. Unajua kabisa, okay, wengine wanaamua kulima mpunga, lakini mimi sitalima mpunga. Mimi ninaamua nitaenda kuuza mpunga huu, nitaamua nitaenda kuuza Ulaya. Unaweka mikakati. Ninaanzeje? Okay, ngoja nitembee kwa mfumo huu. Mungu anakupa tu njia ya kutokea. Lakini watu wengi wanawaza, yani wao wanawaza kalime mpunga, alafu ndio watu waje kununua mpunga kwake. Shida iko hapo. Huwezi kubuni kitu kipya, huwezi kuja na kitu kipya. Huwezi kuja na kitu kipya. Kwa hiyo ndio maana kwenye eneo la ujasiriamali linahitaji sana ubunifu. Mtu ana ubunifu unaweza kukupa maisha, lakini ubunifu unasaidia kutatua changamoto mbalimbali. Unasaidia pia kuwekeza. Mtu anatafuta maeneo mbalimbali ambayo anaweza akawekeza. Mtu anatafuta matatizo mbalimbali ambaye anaweza akatafutia njia za kutatua yale matatizo. Na katika kutatua matatizo mbalimbali ndipo anapata hela. Umeshawahi fikiri kwa mfano hivi, unajua kuna watu wao wanatengeneza matatizo ili kupitia matatizo watengeneze hela. Ndio maana kuna baadhi ya magonjwa wale waliofanikiwa kule kisayansi na teknolojia wanayatupia huko Afrika, alafu nyinyi muendelee kuumwa, alafu wanakuletea dawa, alafu dawa wanauza, alafu wanapokuuzia hizo dawa, yani yeye ndo anaingiza hela. Amebuni tu, anabuni ugonjwa. Hawa watu inawezekana ni Waafrika au wana ngozi ngumu sana, zinavumilia sana magonjwa. Tutengeneze aina gani ya magonjwa yanayoweza kuwapiga? Okay.
Anakaa amefikiri, anatengeneza ugonjwa. Sasa mimi ninachotaka kusema, nasema hapa kwenye eneo la ubunifu. Mjasiriamali siku zote ni mbunifu. Haiwezekani wote tukafanya kitu cha aina moja. Leo hii ukipita mtaani kuna watu wanajifunza sijui kutengeneza sabuni za maji, wengine wanajifunza, lakini unakuta kuna mtu anauza sabuni hapa za maji, mwingine pale tena anauza sabuni za maji. Sasa kwa hiyo ina maana kwamba wote mmefikiri kwamba hiyo bidhaa ndio inalipa. Okay. Vipi kama wote sasa katika kijiji hicho tukasema tunauza sabuni za maji? Sasa si wote tutakuwa nazo, wengine tutakuwa nazo, tunatengeneza za kwangu za kutumia ndani. Kwa hiyo lazima ujifunze kupata kutafuta na kubuni mbinu mpya za kutengeneza vitu vipya, bidhaa mpya, ili kupitia zile bidhaa ambayo itakutofautisha na watu wengine. Ndio maana hapa kwa sababu ya kukosa ubunifu, ndio maana watu wengi hata wale walioanzisha biashara wamekwama. Ndio maana unaweza kukuta kuna biashara hapa, wote tumeweka duka, ila kuna mtu mwingine, yani yeye mtu akija kununua bidhaa kwake, cha kwanza anamkaribisha, alafu.